Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Biomedia, karibu sana. Jina langu ni Official Rose D na niko vyema, niko nimefumbata taarifa kubwa sana na ninatamani kukuhabarisha undani wa taarifa hii, ambayo taarifa yenyewe ni kuhusiana na mwanadada Zari kumkana mtoto wa Hamisa Mobetto atoboa siri. Diamond alikuwa anamkataza kumweka karibu na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Ebana, mambo yanazidi kunoga, unaambiwa mitandaoni, na unatakiwa kuambatana na Biomedia siku ingine ili kupata taarifa hizi kwa undani kabisa. Nikiwa nimejikusanya katika hili, taarifa hii imeweza kuzua gumzo kubwa mitandaoni na ni kauli ambayo mzazi mwenzake na Diamond, hapa tunamzungumzia bidada tajiri kweli kweli, Zari the Boss Lady, kufunguka mazito kuhusu watoto wake na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kuulizwa swali na mtangazaji kwenye moja ya interview ambayo ameweza kufanya huko South Africa. Kwenye interview bana, Zari aliweza kuulizwa na mwandishi kuwa kumekuwa na sakata mitandaoni siku kadhaa zilizoweza kupita, utakumbuka, kuhusu Diamond na watoto wake. Sasa kutoa kauli wewe na kusema kuwa amekuwa analea watoto ambao si wa damu yake ya Diamond Platnumz. Na wewe kama mama tulisikia pia ulitia neno ukisema kuwa upo tayari kwenda kupima DNA kwa sababu una uhakika watoto wote wawili Tiffah pamoja na Nillan ni wa Diamond Platnumz na wala haujamsingizia. Lakini mtangazaji alitamani kufahamu kwa nini kwanza Zari aliongea vile. Hakuogopa kuwa labda watu wangesema amejishuku, maana Diamond hakumtaja mwanamke yeyote, hakumtaja Zari wala nani. So Zari aliamua kumjibu mtangazaji kwa kusema kuwa nilifanya vile kwa kumaanisha watu kujua kwamba sikumsingizia Diamond, wale watoto ni wa kwake na sijamsingizia chochote. Sasa likaja swali lingine kuhusu watoto ambao Diamond ameweza kuzaa na wanawake wengine, mfano Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia yuko Nasibu Junior kutoka kwa Tanasha Donna. Jibu la mwanadada Zari moja kwa moja alisema kuwa kwa upande wa hao watoto wa wengine yeye hana uhakika sana, lakini anakumbuka kipindi ambacho yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond, baba wa watoto wake wawili, alikuwa akimkataza Zari asiwaweke karibu watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan karibu na mtoto wa Hamisa Mobetto kwa maana ya Dylan. Na hii ni kipindi ambacho Zari alikuwa anatoka nchini South Africa kuwaleta watoto wake nchini Tanzania kwa bibi yao ambaye ni Mama Dangote, ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Zari aliweza kusema kuwa Diamond alikuwa akisema yule sio mtoto wake, ila kwa upande wa Nasibu Junior japokuwa walikuwa washachana na Diamond, hakuwahi kumwambia kuwa yule si mtoto wake. Ila kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, ukweli ni kwamba Diamond alishawahi kumwambia Zari kuwa asiwaweke pamoja watoto wake ambaye ni Tiffah, Nillan karibu na Dylan. Hiyo ni siri ambayo Zari aliweza kuitoboa kuonyesha kuwa Diamond alimkataa kitambo sana, yani toka zamani mtoto Dylan, na hana mpango naye kabisa, kwa maana sio mtoto wake. Kwa hiyo kwa kauli hii ya Zari inaonyesha kuwa Diamond ana watoto watatu tu ambaye ni Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior, labda aje kuzaa na Zuchu, lakini kwa Dylan hamtambui kama mwanae wa kumzaa. Kauli hii ya Zari imeibua mijadala mingi mitandaoni, mtazamaji wa Biomedia, wengi kusema kuwa Diamond ni mbaguzi na mambo kama hayo. Ukiachana na hilo, juzi kati bana, hapa utakumbuka baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Mzee Abdul, aliweza kuzungumzia kwa kumuonya mwanae Diamond kuwa anachokifanya si kitu kizuri, atakuja kumkuta kama haya ambayo yanamkuta yeye kwa sasa hivi kwa Diamond. Lakini Diamond kiukweli ni kwamba hajajali chochote wala hana habari. Miezi kadhaa iliyoweza kupita, Hamisa Mobetto tutakumbuka aliweza kubadilisha ubini wa mtoto wake mpaka bayo ya mtoto wake na kuweka kwa upande wa mama yeye jina lake na kumuita Dylan Mobetto kwa maana jina la babu yake mzaa mama. Lakini Diamond hajajali kiukweli, pamoja na jina hilo kubadilishwa, wala hajaongea lolote hadharani.
Hii inaonyesha fika kuwa Diamond hamtaki mazima mtoto huyu, na kuliibuka sasa fununu kuwa Aziz Ki ambaye ni baba wa kambo wa mtoto Dylan ndiye ambaye amesimama na kumlea Dylan kwa kumsomesha na mambo kama hayo, japokuwa hili halina ukweli wa ndani, ila za chini ya kapeti ndo zilikuwa zinadai hayo. Mimi ninatamatisha kwa upande wa siri ambayo ameizungumza aliyewahi kuwa mpenzi lakini pia mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, mwanadada Zari the Boss. Nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wa Biomedia? Una nini cha kumshauri Diamond pengine kumuhusu mtoto wake ambaye ni Dylan na uamuzi ambao ameufanya wa kumpotezea ni mzuri ama ni ubaguzi kama ambavyo wengi wanadai? Na je, una nini cha kumshauri Diamond kwenye hili? Hebu niandikie katika comment section. I hope umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. Comment yako ni ya muhimu, usisahau kushare, ku like, ku subscribe, ku comment. Itakuwa inabamba ile kinoma noma.